Katika imani tujitahidi sana, tuwe na pupa kuyaendea yale ambayo baada ya kuondoka kwetu yatatufaa, kwa sababu haya maisha ya dunia ni maisha mafupi sana. Walakinna akthara nnasi ghafilun, lakini utakuta wengi katika wanadamu na hasatan wengi katika Waislamu wameghafilika, wameghafilika na maisha haya ya dunia. Wanasahau ya kwamba maisha haya ya dunia ni starehe, starehe fupi yenye hadaa, starehe zenye kudanganya. Sasa tusighurike ndugu zangu katika imani, tusidanganyike na maisha haya ya dunia mafupi, tukaghafilika kwa kusahau na kwa kuzembea, kuacha kuyafanya yale ambayo yatatufaa na kutusaidia baada ya kufa kwetu. Wayantafiu almuslim ba'da mautihi biiddati umur, mtu baada ya kufa kwake yako mambo ambayo yanamfaa na kumsaidia anapoingia kaburini katika maisha ya barzakhia. Ahamuha ma dhakaraha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mambo makuu ambayo yanamfaa na kumsaidia mwanadamu na kumsaidia Muislamu hasatan baada ya kufa kwake ni yale ambayo aliyoyataja Mtume sallallahu alayhi wasallam fi alhadith alladhi rawahu al-Imam Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyah au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelezea umma wake kwamba mwanadamu anapokufa mambo yake yote hukatika, mambo yake yanasimama, bimaana hakuna kitakachomfaa na kumsaidia baada ya maisha yake haya ya dunia akishaingia kaburini, illa min thalathin, isipokuwa mambo matatu ndiyo ambayo yatabaki yakiendelea, thawabu zake ni endelevu, ni zenye kumfikia huko aliko kaburini na ni zenye kumnufaisha. Akayataja haya mambo matatu, akasema alayhi salam, jambo la kwanza, sadaqatin jariyatin, sadaka yenye kuendelea, sadaka yenye kuendelea, sadaka ya kudumu kwa muda mrefu. Jambo la pili, au ilmin yuntafau bihi, au elimu aliyoiacha ambayo watu wananufaika kwayo, watu wananufaika kwa elimu aliyoiacha, watu wanaendelea kupata faida kupitia elimu aliyoiacha. Faida hizi wanazozipata watu, malipo yake na thawabu zake zinamfikia mtu huko aliko kaburini. Jambo la tatu akasema alayhi salam, au waladin salihin yad'u lahu, au MTOTO MWEMA mwenye kumwombea dua mzazi wake. Hili ni jambo la tatu katika mambo ambayo humfaa na kumsaidia Muislamu baada ya kufa kwake, akishatoka katika maisha haya ya dunia akaingia maisha ya kaburini, maisha ya barzakhia. Nasalullaha jalla fi ula an yaj'alana min ibadihi as-salihin min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum.